Sema maneno haya kwa ujasiri kutoka kwenye moyo wako, ukimaanisha kuziungama dhambi zako mahali popote pia unaponisikiliza. Sema, Bwana Yesu, umenipenda upeo na ukaja ulimwenguni ukafa kwa ajili ya dhambi zangu. Siku ya tatu Mungu akakufufua kutoka kwa wafu kwa ajili ya faida yangu, ili mimi napoziungama dhambi zangu sasa nipate kusamehewa na nipate kuongozwa na wewe. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka siku ya leo nimeokoka. Namkataa shetani na kazi zake zote. Shetani, kutoka leo mimi sio mali yako, nimeokoka sasa. Yesu Kristo, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Amen. Mpe Yesu makofi. Tayari umeokoka. Sawa sawa na Luka 10:15 nasema sasa malaika mbinguni wana furaha kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapoziungama dhambi zake. Kwa hiyo sasa umeokoka, na si hivyo tu, malaika wanatumwa sawa sawa na Waebrania 1 mstari wa 14 kukulinda. Sasa umekuja huna malaika wa kukulinda, utaondoka ukiwa na malaika wa kukulinda katika jina la Yesu. Na mahali popote unaponisikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya CD, ama kwenye Facebook, ama kwenye YouTube, ama kwa njia ya TV, umeokoka sasa. Nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu, ukishuhudiwa kwamba Mungu yuko pamoja na wao na kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Jitambulishe kwa watumishi hao, na kutoka hapo watakupokea, na watumishi wanajua kulea roho za watu. Kwa hiyo usiogope, watakulea, watakuambia pasayo, na maisha yako yatakuwa mengine kabisa, na Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe, na kanisa la Kristo pia litabarikiwa. Na Mungu akubariki hata wakati mwingine tutakapoonana. Sema amina.